Nasoro Yanga, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Upo vizuri kabisa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri mpaka leo hii.
Umezipokeaje taarifa za kuondolewa Pedro Gonçalves?
Kwanza nimezipokea vizuri na naupongeza uongozi wa Yanga kwa sababu uongozi wa Yanga kila siku nazungumza, uongozi sikivu ni uongozi wa Yanga peke yake. Uongozi wa Yanga umeenda kusikiliza nini mashabiki wao wanachokihitaji. Kwa sababu kama uliona mechi ya jana, baada ya kumtoa yao, uwanja mzima ulisimama. Si ushaelewa? Uwanja mzima ulisimama na ulizungumza pale pale kwa kocha tufai. Sawa. Na uongozi ukaenda kuelewa mashabiki nini wanahitaji. Unajua uzuri uongozi wa Yanga, wanaelewa nini mashabiki wao wanahitaji. Kwa hiyo na wao hawajafanya subira, mwalimu kamwagwa chini. She wangu mwalimu kamwagwa. Mwalimu, nakumbuka nyinyi mliwahi kunioji. Nilikuambia wachezaji wa Yanga ndio wanaombeba mwalimu. Sio kama mwalimu ana uwezo. Mwalimu kiatu kikubwa mguu mdogo. Si ushaelewa? Kiatu kikubwa mguu mdogo. Sasa amwache mwenye mguu wake saizi wa kuvaa kiatu.
Lakini ni sahihi kuondolewa kwa Pedro Gonçalves afu kubakia waliobaki kumalizia, yani inamaanisha Mwarin pamoja na Patrick Mabedi.
Sahihi. Mabedi hakuna mwana Yanga asomjua Mabedi. Mabedi aliwahi kuachiwa alivyoondoka Fozi. Tuliona timu jinsi gani inavyocheza. Molin hakuna mwana Yanga yoyote asiyomjua. Sasa hawa wawili wakiweka combination yao ile laza, sisi sio shida kushinda. Timu yetu si inashinda. Sio unanielewa sijui. Sisi timu yetu mpaka leo haijafungwa. Ila hatujapata ladha yetu ya mpira wetu. Sisi tuna ladha yetu. Ujue Yanga, mashabiki wa Yanga walichozoea magoli na burudani. Sasa kama inapatikana magoli burudani hakuna, wewe huwezi kubaki Yanga. Sisi tumezoea samba. Si ushanielewa sijui. Sisi tumezoea samba. Kwa hiyo Petro alikuwa tupigii samba letu tunalolitaka sisi. Na ndio maana akaambiwa aondoke kwanza. Sasa Moleni analijua samba la Yanga. Mabena analijua samba la Yanga Afrika. Kwa hiyo natumaini 99% Costi anakuja kukutana na samba.
Ule ugumu mliokutana nao siku ya jana ni kwa sababu ya Pedro.
Jana kuja kutizama, kwanza niwapongeze KMC. Si ushaelewa? KMC wametugea mechi tafu kuliko Simba. Na wapongeza mwalimu alipokuja kukosea sehemu moja, kulazimisha mchezaji alosajili yeye acheze.
Yaani Buba Jamei.
Ya, na wakati ile mechi Buba ilikuwa haimuhitaji. Na ile mechi mwalimu ndo alotaka yeye, sisi ndo mpaka tushinde goli moja. Mechi kama ile na KMC unaenda kuweka double striker wa nini? Siku zote sisi hatuchezi double striker. Tunacheza striker mmoja, watu tunacheza. Jana imekuwaje anaweka double striker? Kwa hiyo maana mwalimu anaenda kulazimisha wachezaji aliowasajili yeye waondoke. Huyu mwalimu ndo katufukuzia wachezaji ambao wanajua.
Nani huyo?
Leo huyu mwalimu. Leo hii wachezaji tunaona wanacheza.
Wakina Celestine Ecua.
Tunamzungumzia Musa Balakonte. Mwanzo mwisho anacheza dakika zote 90. Na hapa yeye alituamaanisha kuwa yule hana uwezo. Ndio huyu Pedro. Sijui unanielewa sijui.
Pedro amewapoteza.
Katupoteza maboya. Dumbia yeye alimkataa hapa. Leo Dumbia anacheza South Africa mwanzo mwisho na anatoa assist za magoli. Kwa hiyo mwalimu katuingiza kanyaboya nyingi sana. Uongozi umefanya sahihi kumtoa, angalau wamechelewa.
Ingawa wamechelewa, kwa sababu gani unasema wamechelewa? Huku bado Young Africans bado yuko juu ya kilele.
Fainali ya kombe la Muungano tu mwalimu pale pale ilibidi aondoke.
Ndio maana Simba wanajinasibu kwamba tumefukuzisha kocha upande wa pili.
Simba akijinasibu watakuwa akili hawana. Ujue Simba kama mwanaume aliishiwa nguvu za kiume. Yaani Simba kama mwanamume aliishiwa nguvu za kiume.
Sikia lakini Nasoro.
Wanisikie hii nakwambia, na vigezo vipo. Kwa sababu Simba leo anakuambia wewe wamemfukuzisha kocha. KMC atasemaje? Nikuulize swali. Kocha kafukuzwa mechi ya Simba au kafukuzwa mechi ya KMC?
Wanadai ya kwamba alikuwa aondolewe muda mrefu.
Swali dogo, au timu yako na maaba nayo?
Mimi Sihusiki kwenye hilo Nasoro.
Nimekuuliza swali.
Mimi nawakilisha yanayosemwa
Kocha kafukuzwa mechi ya Simba, kafukuzwa mechi ya KMC.
mara baada ya kutamatika mechi ya KMC.
Kwa hiyo KMC ndo amemfukuzisha kocha wa Yanga,
Wanadai kwamba nipoteza maboya.
sio Simba. Nimekwambia Simba wamekuwa kama mwanaume alokufa nguvu za kiume, kwa sababu hata sasa hivi sisi tumekutana nao wao wenyewe wameshindwa kutufunga. Jana walikuwa wanawashangilia KMC watufunge sisi. So unaona wana akili timamu. Ndio maana kwamba Simba kama wanaume waliokufa nguvu za kiume. Yaani mwanamke umemshindwa wewe unamwambia jirani nisaidie. Leo hii anasubiri eti Azamu anifunge sisi. Azamu anakuja KMC. Tabora huyo wanaomsifia anakuja KMC. Si utakuja kuwauliza maswali walipataje sare? Si ushaelewa? Ujue kwanza mtu mfunge mwenyewe, usitegemee mtu. Mtegemea cha ndugu hufa maskini, ndio Simba. Yaani wanakufa maskini kutegemea cha ndugu. Sisi mashabiki wa Yanga tulichokuwa tunakitaka uongozi ndicho wamekifanya. Kama uongozi ndicho walichokifanya tunachokitaka, sasa hakuna shabiki ubaki mtaani. Tunakutaka shabiki uje uwanjani. Si uko unasema mwalimu mftaki? Na sisi tukajua wote nyinyi hamtaki kuja uwanjani kwa sababu mwalimu amfanyaje, hamumtaki. Leo mwalimu kaondoka, tunakutakeni njoeni na nyinyi uwanjani. Bila hivyo na nyinyi tutakufukuzeni.
Yaani mfukuze mashabiki.
Ya, sasa kama shabiki huna faida unashangiliaje Yanga? Faida ya shabiki, njoo uwanjani ushangilie timu yako. Kama shabiki haujaja uwanjani, unakuwaje Yanga? Mimi nilikuwa najua wanasema hawaji uwanjani, mwalimu hawamtaki, si ndio? Mwalimu kafukuzwa. Kama mwalimu kafukuzwa, wewe shabiki unabakiaje mtaani? Kama shabiki wa Yanga tunakuhitaji uwanjani.
Nasoro, goli la wekundu wa Msimbazi lililofungwa na Clatous Chota Chama linapigiwa kampeni sasa hivi, libandikwe kila kona. Hizi billboard ambazo unaziona barabarani, mabango makubwa, libandikwe goli la Chama.
Utashi wao. Kama utashi wao wanataka wabandike, wabandike. Ila sisi tulikuwa tunabandika magoli 5 Simba kafa. Si ushaelewa? Kwa hiyo akili ya Yanga usifananishe na akili ya Simba. Akili tofauti. Yanga walibandika mabango, Simba kafa chuma 5. Sasa kama wao wanaenda kubandika bango goli la Chama ambaye mechi imeisha 2-2, waache wakabandike, si watu wakataze. Ndio maana nakwambiaje, Simba sawa sawa na mwanaume aliyoishiwa nguvu za kiume.
Imeonekana lakini mpaka CNN huko.
Nakwambia tena, Simba ni kama mwanaume aliyoishiwa nguvu za kiume. Kwa hiyo kila mwanamke mzuri anamuona lakini hana cha kufanya. Ndio Simba. Kwa hiyo waambie wakibandika mabango ya Chama, sisi tunasubiri tunaenda kubandika mabango ya pointi 5 juu. Sasa sijui bango gani litawika.
Nasoro, lakini kwa namna goli la Chama lilivyopenya katika mataifa tofauti tofauti na likijadiliwa, kwa upande wako unaona ni faida kwenye ligi yetu ya NBC?
Acheni ujinga huo, goli la Chama ende kujadili nani? Libo klabu bingwa.
Limeripotiwa huko CNN.
Aripoti na nani? Libo klabu bingwa. Nyinyi hebu acheni akili ya kifinyu. Hii ndio nyinyi ndio mnakuwa kama wachambuzi madai waka. Si ushaelewa si? Kwa sababu bado kuzungumzia mpira unazungumzia goli la Chama. Goli la Chama lina faida gani kwa Simba? Nikuulize swali dogo. Goli la Chama limewapa Simba faida gani?
Kwa namna ambavyo linazungumziwa, inazungumziwa ligi yetu ya NBC.
Nimekuuliza swali, sio kuzungumziwa. Sisi tunaweza kuzungumza jana goli la Alani Okello limeenda kuwapa Yanga pointi 3. Goli la Chama limewasaidia nini Simba? Mbona kwa mgumu kujibu au timu yako?
Limewapa alama moja. Limewapa alama moja.
Kama wanaenda kushangilia goli la Chama limeenda kuwapa goli moja, alama moja, waambie wakabandike, si hatu wakatazi. Ni utashi wa mtu. Si ushaelewa? Na pili, ujue kama wewe msemaji, basi katafute staili yako, usiige staili ya mwenzio. Yaani ukienda kubandika maana bado itakuwa Ally Kamwe ndio role model wa Tanzania. Si ushaelewa sijui. Wakienda kubandika sisi tutawapongeza, wamekuwa role model wa Ally Kamwe, ambaye Ally Kamwe akigundua hivi baadaye wao wanakuja kufanyaje? Kurudia. Hapo nitaenda kumpongeza Ally Kamwe na zawadi nitampa. Wakibandika tu bango moja, nitaenda kumpa zawadi Ally Kamwe. Kwa sababu itakuwa Simba role model wao Ally Kamwe.
Yaani Nasoro utafanya hivi.
Nitafanya hivyo kwenda kumpa Ally Kamwe kwa sababu kama Ally Kamwe anawafundisha watu, alafu baadaye watu wanakuja kufanya kitu wanachofanya Ally Kamwe, nitaenda kumpa zawadi. Kwa sababu mabango ndani ya ardhi ya Tanzania Wa kwanza kuyaleta Ally Kamwe. Simba akachukua chuma tano, yeye akabandika mabango. Kama Simba wanaenda kubandika bango goli la Chama, maana atakuwa ameiga kwa nani? Kwa Ally Kamwe. Basi itakuwa Simba role model wao Ally Kamwe.
Ila kuiga jambo zuri sio dhambi.
Ndio maana sijakwambia, sijakukatalia. Ila nimekwambiaje Ally Kamwe atakuwa role model na zawadi nitaenda kumpa.
Nasoro, turudi kwa kocha. Ana waliobaki Moalin pamoja na kocha Patrick Mabedi ndo watatamatisha msimu huu wa 25-26. Unaiona wapi Young Africans kwenye mbio za ubingwa? Unaiona wapi Young Africans kwenye kombe la CRDB chini ya Moalin pamoja na Patrick Mabedi?
Kwanza nikwambie, kwanza niwatoe hofu mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. Mabedi yupo Yanga siku nyingi na anaijua Yanga. Moalin anaijua Yanga. Na 99% Yanga inaenda kuchukua kombe bila kufungwa mechi. Baada ya bwana kukabidhiwa timu, kwa sababu bado wavyoendelea Petro, kama unaona siku zote nilikuwa naambia mashabiki dua na sala, jamani tusifungwe. Tukachukua kombe bila kufungwa, dua na nini? Na sala. Lakini baada ya kukabidhiwa Moalin, Msomali yule baba, yule Msomali ana roho mbaya. Sasa tunaenda kuona goli 5-5, tunaenda kuona goli 4-4, kwa sababu Mabedi alivyoondoka Folz, yeye ndo aliachiwa timu. Kila mtu aliona timu ya Mabedi jinsi gani inacheza. Moalin, mashabiki wa Yanga hakuna mtu asomjua. Makocha wale wa nyuma wote waliondoka, Moalin yeye ndo anawapokea yeye, wakiondoka yeye anabaki na timu. Kwa hiyo maana yake mpaka sasa hivi timu mpaka sasa hivi usimfananishe Moalin na Matola bwana.
Kama ilivyo kwa Matola.
Mbona unavunjia mpira heshima wewe?
Wote wanaondoka lakini wanabaki.
Ushanichafua roho yangu kabisa.
Nasoro.
Uwezi kumfananisha Moalin na Matola.
Wote ni makocha wasaidizi lakini.
Subiri kwa wewe, Matola baada ya Simba kaenda timu gani? Timu kubwa yoyote aliyofundisha ndani ya Tanzania. Ukimsikia Moalin kaifundisha ile Azam, kocha mkuu. Unajua hilo?
Nafahamu.
Sasa unaenda kufananishaje nani mkojo na mavi? Wewe ndio maana nikakwambia wewe una mahaba na hii timu, wewe una mahaba na Simba. Huwezi kwenda kumfananisha Moalin na Matola. Hao ni mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi. Ujue wewe unakuwa kama wale nani wachambuzi matapeli.
Kwa nini unasema hivyo Nasoro?
Maana wachambuzi matapeli hawaongei vizuri. Wanaongelea sana mapenzi. Si ushaelewa? Na wewe unakuwa una uchembe uchembe kidogo wa mapenzi. Hii timu itakuueni. Ndio timu peke yake ameweka historia. Msemaji kakaa ndani ya klabu miaka 5 hana medani ya ligi. Lakini usikii wachambuzi kuongea kwa sababu wachambuzi matapeli wapo. Lakini wasikii kuongea. Timu ina miaka 5 haijawahi kuvaa medani kunyanyua kwa para ligi hivi. Lakini bado wachambuzi wanaitetea timu wanakuambia bora. Hakuna timu bora isiyokuwa na kikombe duniani, hakuna. Hebu kawaambieni hao wachambuzi matapeli, hakuna timu bora duniani isiyokuwa na kikombe. Timu bora maana yake na kikombe. Kwa hiyo sisi Yanga, sisi tunahitaji vikombe kuliko bora. Nyinyi endeleeni kuambieni bora Simba, sisi wakija kwao tunachukua kombe hao. Na sisi hapa ukisema kocha Petro kaifuka Simba wamemfukuzisha, mimi nitakwambia sahihi. Mimi nitakwambia sahihi.
Kwa nini sasa na
Ndio kocha peke yake kaja hajaifunga Simba. Uwezo ukakaa Yanga kama Simba hujaifunga. Unakaje Yanga hujaifunga? Hujaifunga Simba unakaje? Hawezi kocha akakaa Yanga bila kuifunga Simba. Lazima uondoke.
vipi kwa Folz?
Folz alifunga Simba ngao ya jamii.
Lakini aliondoshwa.
Akili aliondoka baada ya mpira tuone la. Si ushaelewa? Na Folz bado kaeka CV yake ya kumfunga Simba. Yeye huyu analeta mapenzi, anakuja kutoa sababu haieleweki. Yaani mechi na Simba, yaani na wasiwasi kama viongozi wa Yanga wangekaa kumchunguza sana huyu kocha, lazima atakuwa alikuwa anaingiziwa muamala.
Nasoro.
Nakwambia mechi za Simba alikuwa anafanya sababu hazieleweki. Twende mechi ya Unguja, yao ipo kwenye fomu ya game. Anaenda kumtoa, anaenda kumuingiza Israel Mwenda. Israel Mwenda akamaliza kaharibu ile mechi. Tunakuja tena uwanja Meja Isamuhyo, yule alioharibu ndo anamwanzisha. Wewe uliwahi kusikia mkocha gani duniani? Yaani mchezaji aliocheza mechi nzuri iliyopita, mechi inayofuata achezi. Nimekuambia kama viongozi wangeangalia hata simu zake alikuwa anapokea muamala.
Sio kama mmemtoa kama mbuzi wa kafara, maana Patrick Mabedi pamoja na Mwalin walikuwa kwenye jopo lake.
Wewe unatuambiaje sisi tunamtoaje mtu nani mbuzi wa kafara? Ligi tunaongoza sisi. Sawa? Pointi tunaongoza sisi. Magoli tunaongoza sisi. Sisi ndio timu iliyofungwa goli chache. Sawa? Tunamtoaje mtu mbuzi wa kafara? She wangu, mwalimu yeyote hawezi kukaa Yanga kama hujamfunga Simba. Mechi tatu hujamfunga Simba, unakaje Yanga?
Lakini kwenye benchi la ufundi alikuwa pamoja na Patrick Mabedi.
Sisi ubingwa sio lazima, lazima si kumfunga Simba. Labda nikwambie leo, sisi ubingwa sio lazima, lazima si kumfunga Simba. Kama hujamfunga Simba huwezi ukakaa Yanga. Unasubiri nini?
Lakini huyo Mwalin na Patrick Mabedi wote walikuwa kwenye jopo la benchi la ufundi lilikuwa laongozwa na Kilanja Pedro.
Wewe ukikaa pale mwalimu bado unaona kafukuzwa na msaidizi wake. Kwa hiyo mwalimu ana msaidizi wake, hawezi kumsikiliza Mabedi au Moleni. Kama umemwona Moleni tokea letu Yanga anakuwa kama mtoto yatima, anakaa kimya hivi. Hana cha kufanya. Kwa sababu mwalimu kawa dikteta. Tulia, mechi inayofuata. Mechi inayofuata Mabedi na Moleni, mechi yao ya kwanza na Coast, karibu uwanja KMC.
Haijawahi kuwa mechi nyepesi.
Nakwambia karibu uwanja KMC.
Coast dhidi ya Young Africa.
Ya. Leo Juma ngapi?
Leo Alhamisi.
Alhamisi. Jumamosi njoo.
Itakuwa Jumapili.
Ah, Jumapili njoo. Tunamnyoosha yule, tukitoka yule tunachukua mwewe tunaenda Singida Liti. Susha, sisi hakuna kwenda kutusimamisha. Nimekuambia jana tumetimiza mechi ya 41 bila kufungwa. Jana mechi ya 41, zimebaki ngapi? 9. Tunaenda kufikisha mechi 50.
Lakini mmemuondoa na kocha.
Kocha sijafunga Simba. Mbona umeumia zaidi Yanga kumfukuza mwalimu? Kwa sababu ujue kuna watu Yanga wamemfukuza mwalimu lakini wameumia wao baada ya kuumia watu wa Yanga. Yaani watu wa Yanga wamemfukuza mwalimu wanafurahi. Ila watu wengine wao wanachukia. Hapo ndo kwenye shida, ndio sisi tunashangaa kuna kitu gani? Yaani ilibidi tuchukie sisi watu wa Yanga kumfukuza mwalimu. Ila mnachukia upande wa pili. Na baadhi ya wachambuzi matapeli, madeiwaka nao wamenuna.
Pedro kaonewa.
Kaonewa. Sasa kaonewa, njoo wewe usionewe.
Shukrani Nassoro.
Asante.